Simu ya kiganjani, basi nakukaribisha sana ili upate nafasi ya kuweza kujifunza pamoja na sisi semina hii ya uchumi na kanisa. Tumekuwa na wakati mzuri sana kwa ajili ya kujifunza semina ya uchumi, na semina yetu imeanza jana na tunaendelea leo. Naamini kabisa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, inawezekana masomo haya tunayojifunza ya uchumi umeyakuta katika dashboard yetu, katika TV yetu ya YouTube Online TV, na umekuta ni nusu, lakini unaweza ukapata masomo hayo kamili kabisa kwa DVD au CD ya masaa. Kwa hiyo tafadhali sana unaweza ukatupigia simu zetu, unaziona kwenye skrini yako hapo, na tukakutumia pale ulipo, au ukafuata na ukaweza kubarikiwa katika masomo haya tunayojifunza. Masomo haya yanapatikana hata kwenye website zetu, kwenye Facebook, kwenye WhatsApp na sehemu mbalimbali. Lakini kupata somo zima ni vyema ukatupigia ili ukapata DVD yako, na Mungu akubariki sana. Naamini ya kwamba kongamano hili limekuwa baraka sana, watu wanatoa shuhuda namna ambavyo Mungu amewatendea. Lakini hata wewe pia umbali sio kikwazo, naamini kabisa utakuwa sehemu ya mafanikio ya kongamano hili la kanisa na uchumi. Na tumeliita ni kongamano la kanisa na uchumi kwa sababu limeandaliwa na kanisa la huduma ya HemaYaKinabii Tanzania kwa mtu wa Mungu Baba Nabii Samson Mboya. Kwa hiyo nakukaribisha sana, wala usijiulize maswali, anayeongea na wewe ni Baba Nabii Samson Mboya wa huduma ya HemaYaKinabii. Nakutakia siku njema wakati unajifunza masomo haya ya muhimu sana kwenye maisha yako, ujue namna ya kucontrol muhemko wa pesa, uweze kujua nidhamu ya pesa, na uweze kujua namna ya kujiajiri na namna ya kufungua miradi mbalimbali na makampuni. Wow, Mungu anataka ufanikiwe. Neno la Mungu linasema kwamba ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo unatakiwa ufanikiwe kimwili, unatakiwa ufanikiwe kiroho, na huo ndio mpango wa Mungu, na hilo ndio Mungu akubariki sana. Karibu sana Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu kiume wanaofuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, wanaofuatilia kwa njia ya TV au radio, wanaofuatilia wakati huu na ambao wako katika ukumbi huu. Mungu, ninaomba na kukusihi, naomba utamalaki, naomba upate kuwatendea yale ambayo umekusudia. Wafundishe, wape hekima na maarifa, maana imeandikwa katika kitabu kile cha Danieli sura ya 2 mstari wa 20, wewe unawapa maarifa watu wenye ufahamu, nao wanaofahamu juu ya kufanikiwa kwao. Asante kwa kuwa Mungu wanakupenda na wamefika mahali hapa wajifunze kanisa na uchumi, namna ya kuinua uchumi wao, namna ya kusimama uchumi wao, namna uchumi wao utakutukuza wewe. Asante, ninaomba haya yote kupitia jina la Yesu Kristo, amen.